Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ila ni Habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliyetimilizwa na Mwenyezi Mungu awe shahidi juu ya umma huu, ambao umma huu ndio umma wa mwisho. Hakuna nabii mwingine anayekuja. Wale manabii mnawaona hawajatimia kuwa manabii, kwa sababu Nabii Muhammad ndio mtume wa mwisho, kama vile Qur'ani inavyosema katika Qur'ani 33 aya yake ni 40. Kwanza nisomee
33 aya 40 inasema
inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Sura ya 33
aya yake ni 40.
Aya 40 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam, naam,
Inasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote.
inasema nini? Ehe, Qur'ani inaanzia kusema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba ya yote.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu
Ehe, endelea. Bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na
na mwisho wa mitume.
mwisho wa mitume. Kwa hivyo kikitokea nabii yoyote akadai yeye ni mtume, huyo ni mtume wa uongo. Manabii wako wanasifa zao ni manabii, lakini Nabii Muhammad ndiye mtume wa mwisho, hakuna nabii mwingine anayekuja. Maana si hiyo mada inayosimamisha leo. Je, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani. Qur'ani hiyo sura 39 aya 33 nisomee.
39
Hiyo 9:33. 9:33. Pole pole ulikuwa unasoma. Ulikuwa unasoma 40, sasa ruka rudi 33 juu.
33 33
9:33.
katika surati Tauba. Inasema aya ya 33,
Inasema nini? Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hata hivyo ingekuwa
Soma soma soma.
maiki hii ya waya
Soma soma soma. Mnakula muda wangu jamani. Wewe kaa huko ndani.
pole. Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim,
Naam. Naam.
kama hamtakwenda,
Qur'ani sura ya 9 aya 33. Aya 33, Surati Toba aya 33.
inasema hivi, yeye ndiye aliyemletea mtume wake,
Naam. Yeye ndiye aliyemleta mtume wake.
yeye ndiye aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini ya haki,
Naam. Kwa uongofu na dini ya haki, ili
ili aijalie kushinda dini hii,
hii aijalie hii dini ishinde dini zote,
ishinde dini zote, ijapokuwa watachukia hao washirikina.
japokuwa makafiri, ijapokuwa watachukia hao washirikina. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa na dini ya haki. Kwa hivyo dini ya haki imekuja. Sasa hiyo dini ya haki tutaijua baadaye. Na kwanza hatutaingia huko. Kwanza nisomee kitabu cha Mwanzo 18 aya ya 20. Mwanzo 18
Mwanzo 18:20 inasema,
inasema nini?
kitabu kinachosomwa bila bismillah hichi, inasema hivi, Bwana akasema,
Naam. Naam. Bwana akasema,
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi.
anzia 19, anzia 19 nafikiri. 18:20, anzia 19.
18:19 inasema, kwa maana nimemjua ya
Kwa maana nimejua ya kuwa
kwamba ataya dunia Nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Atawaamuru. Huu ni Ibrahimu. Kwa kuwa nimemjua Ibrahimu kwamba
na nyumba yake
na nyumba yake baada yake
baada yake waishike njia ya Bwana.
njia, waishike njia ya Bwana. Sisi wote wanadamu imani yetu inatoka na Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo Mungu alikuwa shajua Ibrahimu kwamba atawafundisha wanawe waishike njia ya Bwana. Sasa hii njia ya Bwana ni njia gani? Ama hii njia ya Bwana ni gani? Ama hii dini ya Mungu ni gani? Mungu Yesu anakuja anatuambia katika Marko 12 aya ya 18, 14.
Marko 12:14
Naam.
inasema
Naam, 12:14 nasomee.
12:14 inasema hivi: hata walipofika
Soma andiko. Nasema nini? Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua
walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
wakuwa wewe mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu, kwa
kwa maana hutazami sura za watu,
maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli
lakini katika kweli waifundisha
waifundisha nini?
njia ya Mungu.
Sasa hii njia Yesu aliyekuwa akifundisha njia ya Mungu ni gani? Kwa sababu ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 99, somee.
3:99 inasema hivi:
Naam. Inasema nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
3
Aya ya 99.
inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Inasema nini? Sema, semeni watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
kwa nini mnawazulia watu
kwa nini mnawazuilia watu
na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini mnazuilia watu na njia ama dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo njia kwa maana nyingine ni dini, kwa maana nyingine ni dini. Na ndipo Yesu alipokuja akasema katika Yohana 14 aya ya 6.
Anza 5 nipe lawe.
14, 17, 14:6, anzia 5.
14:5 kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Hii nayo tamu kweli. Inasema hivi: Tomaso akamwambia,
Tomaso akamwambia, Bwana,
Bwana, sisi hatujui uendako,
sisi hatujui unakokwenda,
nasi twaijuaje njia?
nasi tutaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Mungu,
ila kwa njia ya mimi.
mtu haendi kwa njia ya Mungu mpaka apitia kwa Yesu. Sasa hii njia Yesu aliyozungumzia ya kwenda kwa Mungu ni njia gani? Ni dini gani? Ni dini gani? Dini ni nyingi, dini ni nyingi. Ukristo ni dini, Uyahudi ni dini, Judaism ni dini, hizi zote ni dini, lakini dini ya kupeleka kwa Mungu ni dini gani? Ndio Mwenyezi Mungu akaweka muhuri katika Qur'ani, katika Qur'ani sura ya 5 385.
Na 5 385.
Tam.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Inasema nini? Mungu anasema katika Qur'ani, mtu yeyote anayetaka dini kando na Uislamu,
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake.
naam, basi wewe kwenda na dini nyingine kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu na dini nyingine, hiyo dini yako haitokubaliwa. Wewe na dini nyingine.
Na rais hawezi chaguliwa mpaka ana chama. Kwa hivyo ukienda na dini nyingine kwa Mungu isiyokuwa Uislamu, ndio unaenda motoni. Definitely unaenda motoni. Urathi kuhia, urathi riko, wathi na dini yake. Kwa hivyo dini inayokubalika kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe kuja na dini nyingine, wewe kwenda na dini nyingine kando na Uislamu, wewe ni mtu wa motoni. Wewe ni mtu wa motoni. Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukienda na dini nyingine, wewe unaenda motoni. Wewe unaenda motoni. Mungu hajaachia hapo. Hebu nifungulie Qur'ani sura 34 aya 49.
34:49.
Naam.
Nafika hapo sasa hivi.
Harakisha mkono paka.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema dini ya haki imekuja
Sema dini ya haki imekuja
na ile dini ya uongo
na zile dini za uongo
ya masanamu
masanamu
haitaleta mapya tena.
haitaleta upya tena. Kwa hivyo dini ya haki imekuja na wale waliokuwa wakiabudu masanamu haitaleta mapya. Kwa hivyo kunazo dini, hata Qur'an inakubaliana kunazo dini, lakini dini itakayokubalika kwa Mwenyezi Mungu ni gani? Ni Uislamu.
Silamu.
Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu anawaambia, hebu nifungulie Qur'ani sura ya pili aya 130.
Sura ya pili
Aya 130 hadi 28, nafikiri hadi 28 29 hapo. Wakati Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu silimu, akasema nimesilimu kwa Mola wangu.
nianzie 28.
28.
Ewe Mola wetu, utufanye tuwe wanyenyekevu kwako,
Utufanye tuwe wanyenyekevu kwako.
na miongoni mwa kizazi chetu
Na miongoni mwa kizazi chetu pia
pia ufanye umma mnyenyekevu kwako.
ufanye umma mnyenyekevu kwako. Na nilipoona Yesu alipokuja akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na mnyenyekevu. Ukisoma katika Mathayo 11:29, usisome kwanza hiyo, maliza hiyo aya, endelea.
Inasema na utuonyeshe njia
Na utuoneshe njia ama utuoneshe dini yako.
ya ibada yetu,
Utuoneshe njia ya kufanya ibada ama tuoneshe dini vile tutakaifanya ibada yetu. Endelea.
ibada yetu na utusamehe.
Na utosamehe.
Bila shaka wewe ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
Wewe ndio mwenye kusamehe mengi. Endelea.
Ewe Mola wetu,
Ewe Mola wetu
waletee mtume
atokao
anayetokana na wao,
ewe Mola wetu waletee mtume anayetokana na wao.
awasomee aya
Awasomea hiyo nyingi sana hizo dakika ni nyingi sana. Awasomea zao.
zako na kuwafundisha kitabu chako
Na kuwafundisha kitabu chako. Endelea.
na hekima nyingine, na awafundishe kujitakasa
Na hekima nyingine, na wafundishe na wajifundishe kujitakasa, kujitakasa na masia.
na kila mabaya.
Endelea.
Hakika wewe ndiye mwenye nguvu
Hakika wewe ndiye mwenye nguvu. Endelea.
na ndiye mwenye hekima.
Na ndiye mwenye hekima. Endelea.
Inaendelea inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Sasa Mungu hapa anauliza swali, nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu? Kwa hivyo mila ya Ibrahimu ilikuwa ni mila gani? Endelea.
Inasema hivi, na nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu,
Nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu?
yani akaichukia hii dini ya Kiislamu,
Yaani akaichukia dini hii ya Kiislamu. Endelea.
isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu.
Isipokuwa. Kwa hivyo ukichukia Uislamu unaitia nafsi yako katika ukumbavu.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu
Na kwa yakini, na kwa hakika sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika
katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera
yeye katika akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa miongoni mwa watu wazuri, miongoni mwa watu waliosafika. Ndio pale Mwenyezi Mungu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 18 aya ya 19, Mungu anasema namjua Ibrahimu kwamba atawafundisha wanawe waishike njia ya Bwana, yaani waishike dini ya Mungu. Endelea, teremka.
Inasema hivi, na Ibrahimu akawahusia haya sasa wanawe,
Na Ibrahimu sasa anatoa wosia kwa watoto wake, anawahusia watoto wake. Leo tunahusia watoto wetu kuachia mali. Angalia watu waliokuwa cha Mungu wanahusia watoto wao nini? Endelea,
akawahusia haya watoto wake.
endelea.
Na Yakubu pia akawahusia
Na Yakubu ambao ni Yakobo ni Israeli. Ehe, ehe, enyi wanangu,
wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amenichagulieni dini hii,
hakika Mola wenu amewachagulieni dini hii, basi
basi msife ila nanyi muwe mmekuwa wanyenyekevu.
ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Kwa maana nyingine, msife ila nanyi mmekuwa Waislamu. Ndio maana rahisi. Dakika mbili nisome katika Surati Yusufu ana nambari 112
12
100.
aya 100. Hata aya pia mbele ilikuweko bado tamu sana hii. Aya 11
12 100.
aya 100 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
Inasema hivi:
Ehe.
na walipoingia kwa Yusufu
Ehe.
aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake cha ufalme, na wote wakaporomoka kumsujudia.
Ehe. Katika endelea. Ehe. Wakaanguka kumsujudia. Endelea.
Na Yusufu
Sasa Yusufu kwa kusema wakati anafikia mauti wake anasema nini?
akasema, ewe babangu, hii ndiyo tafsiri hakika ya ndoto yangu ya zamani.
Akasema nini? E baba yangu, hii ndiyo tafsiri. Endelea.
Bila shaka Mola wangu amehakikisha na amenifanyia ihsani, akanitoa gerezani na kunileta
Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Ndio. Katika mali.
na kukuleteni nyinyi kutoka jangwani, baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu.
Endelea. Ehe. Endelea. Endelea. Endelea.
Hakika Mola
Hakika Mola wangu.
wangu
Maliza.
ni mwenye kulifikia alitakalo.
Endelea.
Bila shaka yeye ni mjuzi na mwenye hekima.
Ehe. Wakila. Endelea.
Kisha akaomba dua akasema, ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ehe. Sasa Yusufu anaomba dua akisema, anasema, e Mola wangu, hakika umenipa ufalme. Ehe. Endelea.
Ewe muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe Mola wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa
Wakati wa kufa, wakati wa kufa, hali ni takbir, takbir.
kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu. Allah.
Kwa hivyo namalizia hapo, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu shukran, kashamaliza dakika zake 15. Tunarudi upande wa wale upande wa pili wanajiita Wakristo, sio Mungu amewaita, wanajiita wenyewe. Upande wa pili wale ambao wanajiita Wakristo, dakika zako 15, chukua nafasi yako, ujinafasi, chukua mic, dakika zako 15. Mada dini. Wale wa kunukuu maandiko andikeni mada dini. Anza basi.
Aya, asante sana.
Jopo la Waislamu. Sio utakuja kumsomea. Naona meza, naona msomaji ama utamsomea nani anamsomea?
Tukusomee. Tukopeshe. Zungumza lugha vizuri, tukopeshe.
Haya, mimi acha niendelee. Asanteni sana walimu wa Kiislamu na
Sema tu ukopeshe. Haya, msomee.
wafuasi wote ambao mmekusanyika hapa. Lengo lenu ni kwamba mmekuja ili muweze kupata ukweli. Hiyo ndiyo maana na lengo la mhadhara huu. Yaani ni vizuri Waislamu, kwa sababu mara kwa mara mnaweka mihadhara hii ili muweze kupata ukweli katika dini, na mnafanya vizuri sana. Na ukweli wenyewe ndio huu ambao naenda kufundisha. Unajua, kabla kwa kutazama taarifa ya habari huwa kuna muhtasari wa habari. Sasa kilichokuwa hapa ilikuwa ni muhtasari wa habari, sasa hii ndio taarifa ya habari. Sasa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Hamtaki. Haya, tunaendelea. Mada yetu inasema ni ipi dini ya kweli, Ukristo ama Uislamu? Hili ndilo swali ambalo Waislamu wanaliuliza leo na wanataka majibu. Kwa nini Waislamu wanauliza swali hili? Unajua, mtu anapouliza swali ni vizuri apewe jibu, ndiyo sasa maana ya kile kitu ambacho kimewekwa mezani kitoke. Sasa mimi niko hapa ili niweze kutoa jibu la mada ambayo iko mezani siku ya leo. Dini ya kweli ni ipi kati ya Ukristo na Uislamu? Lakini mimi tangu hapo mwalimu anashuka hapa sijaona andiko ambalo limesema Uislamu ni dini ya kweli. Sijaona andiko. Lakini kwa sababu andiko halikutoka, sasa ni changamoto kwangu niweze kufundisha watu, je, Ukristo ni dini ya kweli? Lakini nilichokiona kwamba kumetolewa maandiko mbalimbali na mwalimu akadai kwamba Ibrahimu ndiye chanzo cha Uislamu, akadai Musa ndiye chanzo cha Uislamu. Lakini nataka tuulize Qur'ani, je, ni kweli Ibrahimu ndiyo chanzo cha Uislamu? Ama je, ni kweli Ibrahimu alikuwa Muislamu? Ama je, Musa alikuwa Muislamu? Msemaji, nisomee the whole Quran ukurasa wa 547, ukurasa wa 547 47, nimekuwekea alama hapo.
Atehul Quran kurasa 547.
Twende fafanuzi moja kwa moja.
Au umeniwekea alama sio?
Twende fafanuzi moja kwa moja, inasemaje?
Kwa hivyo si haya habari ni ufafanuzi eh? Aya inasema
Soma hiyo. Inasemaje?
kweli kweli. Aya hii inaonyesha
Aya hii inaonyesha nini?
kwamba wafuasi wa Nabii Musa
Sikiliza, wafuasi wa Nabii Musa.
Mayahudi
Unaona? Sasa wewe umesema Musa, wafuasi wake Waislamu. Qur'an inasema wafuasi wa Nabii Musa Mayahudi. Na Qur'an hiyo hiyo inasema Mayahudi ni maadui kwa Waislamu. Atakuwa vipi Musa Muislamu wakati yeye ni Myahudi? Atakuwa vipi Muislamu na Waislamu ni maadui kwa Mayahudi? Ukisoma 5:82 sura Maida inakwambia hivi. Kwa hivyo tayari hiyo nishaivunja. Nataka nivunja Ibrahim ukurasa 549.
549 pia umeweka alama 549 kama ilivyokwisha elezwa neno jidaa, yani ukuta, mlati wake ni wakubwa wa Mayahudi,
Twende 49 nasemaje? Kama neno jidar inasemaje? Yaani sikiliza Muislamu, wakubwa wa Mayahudi,
yani Nabii Musa na Nabii Isa
twende polepole. Wakubwa wa Mayahudi, wa kwanza Nabii Musa, wa pili Nabii Isa, twende.
na Nabii Ibrahimu.
Unaona, yaani Ibrahimu ni mkubwa wa Mayahudi, si mkubwa wa Waislamu. Na hiyo ni Qur'an, si Biblia. Takbir, subutu, hamwezi sema chochote hapo. Kwa hivyo nataka niwaambie tayari nishavunja habari ya Ibrahimu na Musa kwamba walikuwa Waislamu tayari, sahauni. Hiyo nimeizika katika kaburi la sahau. Sasa bado nisimamishe sasa. Unaona sasa hiyo nimeizika. Na Waislamu mmekuwa vizuri kwa sababu mmekuja na wazee wenu hapa. Ndiposa tuwafahamishe kwamba wanafaa watafute njia. Ndiposa Qur'an unaposoma 5:35 inasema enyi mlioamini muabuduni Mwenyezi Mungu na muitafute njia ya kumfikiria. Ina maana hamna njia, mnaambiwa mtafute. Unaona lugha tayari hiyo. Yaani itafuteni njia ya kumfikiria Mungu. Sasa hii njia ambayo mnafaa muitafute ni ipi? Yohana 14:6. Yule shehe ananijua vizuri sana.
14:6.
Hawezi hata kushika microphone na mimi. Piga hiyo. Inasemaje?
Yohana ngapi?
Yohana 14:6. Maana Qur'ani inasema Waislamu itafuteni njia ya kumfikiria Mungu.
14:6.
Qur'ani inasema hivi. Hii njia ni gani?
Ai, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Inasemaje? Akasemaje Yesu? Sikiliza Waislamu, mmeambiwa mtafute njia. Yesu anasema mimi ndi njia. Endelea.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na kweli. Maliza aya. Ila hiyo njia Muislamu hapo, Yesu Kristo.
Hiyo ndiyo njia. Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hiyo ndiyo njia, na njia maana yake nini? 3:99 Qur'an.
3:99 kwa msome Qur'ani. Anajua unapenda kuchagua Qur'ani.
Piga piga Farsi, hiyo ndio mnapenda sana. Piga hiyo.
Mimi ukiniambia yote tu hapa mimi niko sawa.
Piga.
Maanake wewe unachagua Qur'ani eh?
Yaani Waislamu ni raha sana kufundisha Waislamu, wanajisikia furaha sana kwa sababu ni watu ambao kwa kweli wanafaa kufahamishwa haki.
3:89 Qur'ani.
Wakijua haki, soma hiyo.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Sema enyi mliopewa kitabu.
Sema ya ahlul kitab.
Soma vizuri bwana, usipige leo.
Twende bwana. Hii ni Kiarabu ya Pakistani, sio ile ya Saudi Arabia umezoea.
Sema
Soma hiyo.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawasulia watu na njia dini?
Sema. Safi. Kwa nini? Yaani kwa hivyo njia ni dini. Sasa hiyo njia ambayo ni dini, Yesu anasema mimi ndiyo hiyo njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, huwezi kuingia peponi ila kumwamini Yesu. Sasa tatizo lenu nyinyi, mmeacha kumwamini Yesu, mmeamini mtume wengine, peponi hamuendi. Lakini mkimwamini Yesu, njia ya peponi ndio mtakuwa mko salama. Ndiposa 43:61 inasema yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama ambayo tunakaribia kuja. Msifanyie shaka na nifuateni, maana hii ndiyo njia iliyonyoka, wa hadha siratul mustaqim. Vipi Waislamu hapa? 43:61 haraka haraka.
43 aya Qur'an 43:61 the Qur'an.
61 43:61. Wa innahu la ilmun lisaati. Piga hii.
Mimi niko hapo 43:61.
Inasemaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Haraka haraka.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Safi. Na kwa kweli si Muhammad, yeye Nabii Isa, sikizeni Waislamu, si Muhammad ametaja.
ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka nafuateni.
Ni alama. Soma, endelea. Ndio. Tena msilifanyie shaka. Endelea.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Wa hadha siratul mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyoka. Haya, Nabii Isa alama ya kiyama, si Muhammad. Sasa Waislamu mnamwamini Muhammad zaidi ya Nabii Isa, wakati Qur'ani imetaja Nabii Isa. Unaona sasa? Kuna mwingine anasema hapa mada ni dini. Sindano imeingia, anasema mada ni dini. Dini maana yake njia, ndugu yangu. Ninapoongea habari ya njia bado niko pale pale kwa dini. Shida ni elimu. Nikisema njia ndio hiyo dini. Kwa hivyo niko pale pale kwa mada. Niko pale pale kwa mada. Unajua wewe pia ni mwalimu. Sasa kidogo nikisikia analalamika, unajua daktari hata kama hahudumii yule mgonjwa, akisikia kuna mgonjwa analalamika chumba cha pili anaenda kumwangalia pia. Kwa hivyo niona kuna mgonjwa hapa kando analalamika, nikabidi mhudumie alafu nirudi huku kwa. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Asanteni sana. Bado dakika ngapi? Unajua mada hii rahisi mno mpaka sana naona kwamba mada ni rahisi. Bado dakika ngapi? Lakini hapa nimesikia Ibrahimu ni Muislamu, nikasikia kwamba sijui Musa ni Muislamu, lakini kuna Muislamu mwingine umemsahau. Asili ya majini. Na kuonyesha Muislamu mwingine ambao ulikuwa unafaa kumjua pia. Asili ya majini ukurasa wa 20. Wewe usitaje tu kwa sababu hao ni binadamu. Sijui Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, lakini huyu umemsahau. Ukurasa asili ya majini ukurasa wa 20. Soma.
Ukurasa wa 20.
Inasemaje?
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha sheitani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu
Ehe. Naam. Ehe. Endelea.
na kuwa Waislamu.
Ehe. Safi.
Ni Mtume Muhammad tu
Sasa Waislamu sikizeni, ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha sheitani akawa Muislamu.
akawa tulia. Unaona? Sasa wewe ulikuwa useme vizuri mzee. Ulikuwa unaposema Ibrahim Muislamu, pia kuna huyo shetani alisilimishwa kama Muislamu. Ungesema pia kuna shetani Muislamu. Akafikiria akasema hii haifai. Hukumtaja huyo shetani Muislamu, hapo vipi? Hapo vipi? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kufundisha Waislamu ni kitu rahisi kwa sababu kitabu cha Qur'ani ni kidogo mno. Kwa miezi mitatu unaweza kusoma na ukakielewa. Lakini Biblia hata kwa miaka 10 huwezi kuisoma na kuimaliza, maana ni kitabu kikubwa sana. Ndiposa Qur'an tumeisoma, tumeelewa, tunafundisha Waislamu ili waweze kumwamini Yesu. Ipi imani? Ipi mwanzilishi wa imani yetu ni nani? Waebrania 12:2 haraka haraka.
Waibrania ngapi?
12:2.
Waebrania 12,
Leo ni introduction tu. Leo ni introduction. 12:2 Waebrania haraka.
Waebrania 12:2, 12:2 Waebrania, niko hapo 12:2 the Hebrews.
2. Inasemaje? Ehe.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Tukimtazama Yesu. Ehe. Imani yetu imeanzishwa na Yesu na imetimizwa na Yesu.
ambaye kwa ajili ya
Halafu huyu ustadhi anakuwa na makelele sana, ambaye kwa ajili ya
furaha iliyowekwa mbele yake aliyostahimili msalaba.
ehe, sawa, tulia. Kwa hivyo Yesu ndiye alianzisha imani yetu, ndiye aliyeitimiza. Sasa imani yenu nyinyi hamjui mwanzilishi ni nani na mtimizaji ni nani. Huku unaambiwa alianzisha Uislamu, aliyekuja na Uislamu unaambiwa ni Muhammad, huku unaambiwa sijui na Nabii Adam, huku unaambiwa kuna wachawi wa Misri ndio ambao alikuja na Uislamu. Aliyekuja na Uislamu ni nani? Mbona hamtuambii? Amejificha wapi? Utasikia hapa sijui Nabii Adam ndiye akaja na Uislamu, lakini Qur'an haimtaji Adam kama nani? Kama Muislamu wa kwanza. Hakuna aya yoyote mbali na hii ya Farsi ambayo imeongezewa katika matini ya Kiarabu. Hakuna aya inasema Adamu ni Muislamu wa kwanza. Haipo na haitakuwa. Kama ipo itolewe katika matini ya Kiarabu, si tafsiri. Muislamu wa kwanza ni nani? Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 16, haraka haraka.
Maisha ya Mtume Muhammad
Ukurasa wa 16.
benchi 16
Hapa vitabu vya Kiislamu tutavisoma kweli kweli. Maana Uislamu ili utimie lazima usome Qur'ani, hadithi usome, kuna sira ya Mtume usome, yaani kuna vitabu vingi vinakamilisha Uislamu. Soma hivi.
16 ukurasa 16.
Nimekuwekea mstari hapo.
Haya, hata siku moja
Inasema basi hapo kwa mstari, hapo juu kwa mstari, basi inaanza hapo kwa basi.
inasema
Basi Muislamu wa kwanza kabisa. Unajua huyu amezeeka sasa mpaka tumuonyeshe.
16.
Ngoja. Haya, soma hapo.
Ni ukurasa 18 bro.
Inasemaje?
Haya.
Inasemaje haraka haraka? Basi.
Na hakuna bro, we vipi?
Nimekuonyesha inaanza basi. Hawa wazee.
Wapi? Hapo basi kwa wapi?
Si basi ndio hii.
Oh, hivi tumeweka masaa tu.
Macho yameenda nini? Macho yameenda nini?
Mimi nafikia ni haya kumi.
Haya, soma basi.
Basi Muislamu wa mwanzo
Muislamu wa mwanzo
kabisa ni mwanamke.
tulia, hata haina endelee. Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kimetafsiriwa na Sheikh Abdul Saleh Al-Farsi aliyekuwa kadhi mkuu Zanzibar, baadaye akaja kuwa kadhi mkuu hapa Kenya. Ametafsiri hiyo na pia ametafsiri Qur'an. Anasema Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke, na Adam hakuwa mwanamke ujue. Kwa hivyo Adam hakuwa Muislamu wa mwanzo, hiyo tayari mjue. Muislamu wa mwanzo ni mwanamke. Ukiendelea kusoma namba ni Bi Khadija mke wake Mtume. Sasa kama Bi Khadija ndiye katangulia katika Uislamu na Ibrahimu na kina Adam walishapita kitambo, Bi Khadija ndo anakuwa Muislamu wa kwanza na alisilimu siku ya Jumatatu. Ukisoma hapo chini utaambiwa Jumatatu ndo anasilimu. Sasa kama Jumatatu alisilimu na kama Muislamu wa kwanza, Jumapili Muislamu alikuwa nani? Jumapili Muislamu alikuwa nani? Maana yeye alisilimu Jumatatu na ndiye Muislamu wa kwanza. Jumapili na Jumamosi hakuna Muislamu. Unaona, kwa hivyo Adamu hakuwa Muislamu wa kwanza. Adamu hakuwa Muislamu wa kwanza. Hata si hakuwa Muislamu, hakuwa Muislamu kabisa.
Rudi nyuma Sheikh, rudi nyuma kwa ajili ya rudi nyuma.
Nirudi nyuma. Mimi popote nitakaponiweka nitarudi. Alimradi tu elimu iwafikie. Haya, hapa sawa. Angalia kamera vizuri. Na hii video kuichukua hapa usikatekate, weka kwa YouTube hivyo hivyo. Kwa YouTube weka hivyo hivyo, watu waelimike. Usinikatie video, nitaangalia channel yako naijua vizuri. Kama umekata mimi na wewe. Haya, tunaendelea. Muislamu wa kwanza ni mwanamke katika vitabu vya Kiislamu. Lakini sasa tunaangalia jambo moja. Tunaangalia Ukristo na Uislamu. Tukaona aliyeanzisha imani yetu ya Kristo ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliyeanzisha imani yetu. Aliyeanzisha imani yetu.